Topic, eh? Nauliza kama male sex workers are on the rise in this country. Na kuna mtu ameshaisikia ama kuencounter ama kuexperience anything about male sex workers?
Nimesikia tu lakini sijawaona.
Sijakutana na wanaume wakahaba, iba nimekutana na wale nimejua, mmoja tu najua hata kijana very young labda like him, lakini yule ako na girlfriend yake ni kama mimi, unaona? Sasa amemfungua macho, hawezi oa na hawezi fanya kazi.
Hiyo kitu iko sana sana kwa universities. Acha niwaambie, unajua kwa this time of ya crisis, eh?
Crisis. Yeah.
Lazima huwezi
Kiswahili kata unaweza ongea Kizungu kata.
enyewe kweli usemwe. Huwezi sema ati unaweza survive tu na ile poke unapewa na masaa ama na buda. Sasa tunaona, sasa inabidi sasa hizi vitu zinatokea. Na pia hivi pia mambo ya media. Unajua media pia ukiona hizi ma TV za nje, ma movies wanaonyesha hizo vitu ziko poa. Sasa unajua sasa Kenya news pia wanakubali kila kitu wanaona.
Haya mambo ya vijana na ukahaba ni jambo liko, it is there kwa wingi sana, na nitasema kwamba jambo lile pengine limesababisha haya mambo sana, hata kana kwamba mwenzangu amesema kwamba ni kwa sababu ya uchumi, nitasema kwamba ni uzembe, kwa sababu mtu anataka kuwa tajiri tomorrow, lakini it is a process. Lazima ufanye kazi, lazima uendelee mpaka upate kitu chako. This is a sin. Na hata ukiangalia kwenye Biblia, hata wakati wa Sodom and Gomorrah, haya mambo ilikuwa kama wanaume kulala na wanaume. Na I think our moral behavior imeenda ikiwa chini kabisa. Sisi kama wazazi tunafaa kusimama na kufunza watoto wetu kwamba this is not right.
Ladies and gentlemen, hope you enjoyed the flight Matatu. We're now approaching Katun International Airport. I was your pilot JB and my co-pilot Miriam Wanasekwa Kaziokzwa Mozioka. Yeah, whoa, yes.
Check out Cartoons by Finlay. JB, unajua nini? Huwezi kosa job by the way. Huwezi kosa kazi.
Mimi, yeah.
Very nice. But that was Cartoons by Finlay also.
Thank you.
Finlay, good job as always.
Yeah.
Kwa sasa tuendelee na
Yeah. Unajua, ngoja ngoja, kwanza unafundisha kitu moja. Malaya, ladies, Balaya, men. Kalaya, cartoons.
Ah!
Kalaya.
Aje. Okay, kwa sasa tuendelee na mada hii.
Unaona kama our male sex workers, eh? 81% of them wana service men, leaving sasa 19% wana service women. If the government ikipatia hawa watu kazi, unaona wataacha hii ukahaba?
Hiyo kitu iko kwa roho ya hawa watu, na ile kitu imekosekana, tumetupa our cultures.
Yes.
Me, I say that if such a woman is sleeping with the age mate of her son, she can also sleep with her own son.
Wazazi tumetoka kwenye kuwafundisha watoto wetu culture, tukawazungumza, tukaongea Kizungu, wakajua pesa zaidi.
So unaona hii shida imeletwa na family values, lack of family values.
Kutojielewa. Ujue wewe ni kijana na ukipatana na mama ya rika yangu, mimi ni mama yako. So there is nothing that we can discuss which is not motherly.
Hayo mambo yote lazima tumtegemee Mungu, na binadamu tumekuwa wavivu, sijui vile nitakiweka, lakini hatufanyi maombi. Unajua hao watoto ingawaje Mungu ametubariki nao, hatuwezi kuwalea bila kuomba Mungu.
Hapo kitabu watu walikuwa naona kama umaraya tu ni wasichana ama ni wamama.
But why is it, sorry, why is it acceptable to have female sex workers but not acceptable to have male sex workers?
Yeah. And not men. Yeah.
Zote ni mbaya.
Zote ni mbaya, but look here, somehow it sounds vizuri kidogo
The sound.
Kama ni female.
kama ni female, lakini ikiwa ni male, pengine msichana anaenda kutafuta because women are created, look here, to be wawe kwamba wana depend on a man, si unaona?
Kwa nini ina sound vizuri? Kwa nini?
Isipokuwa ni vile mambo imekuwa tu uchumi inaenda hivyo. Hata kutoka kitambo mwanaume ndio anafaa kuprovide for the family. Let's say for instance, mimi nikiwa kwamba nitakaa kwa nyumba tu ni gazeti, bibi yangu atatafuta all ways and means ya kufanya kwamba ile family ifanye nini, iendelee. So ataenda hata njia ile mbaya, lakini mimi nimecontribute.
Kuna dhambi nzuri na dhambi mbaya. Hakuna, zote ni mbaya. Eh? Mwisho ndio utahukumiwa peke yako. Sasa utasema ati hii nilifanya hii ilikuwa nzuri kushinda hiyo mwingine, rafiki yangu alifanya hivi. Hakuna kitu kaa hiyo.
Female sex workers wengine wako na watoto, lakini hawa male sex workers wakianza hiyo kazi watapata watoto wao lini? Si unaona hiyo ni jamii inaenda ikififia. So I think both are not good. But if we encourage male sex workers, we are finishing our nation.
Ukikam kurealize that friend yako ni balaya, unaweza muadvise aje ama unaweza bado unaweza endelea kuwa rafiki yake?
Huyu ni kumwepa tu polepole.
Huwezi taka kusaidia rafiki yako?
Labda nipate kijana wangu kama wewe ambaye nimenijua nafanya hivyo. Sasa sijui nitamwombea Mungu, nitaongea na yeye tu nione kama naweza mtoa, nimuonyeshe ubaya.
Nitajaribu juu chini niwaongeleshe wote wawili, yule anatembea na yeye na yeye mwenyewe.
Client na customer.
Niwaonyeshe hapa iko makosa mnafanya kubwa sana. Kwanza huyo mama nimkemee sana, sababu Yeye ni shetani.
Umnyoroshe.
Anaharibu huyu kijana na yeye maisha yake ashatengeneza tayari.
Kile nitafanya, nitamkarisha chini, nimuonyeshe makosa yale ambayo anafanya, nimuonyeshe kwamba ni kupotea anapotea, nimuonyeshe kwamba disadvantage ya kuwa na mama kama huyo, na kama ni mtu ambaye ako na fikra ya kutaka kurekebika atarekebika, na kama hataweza basi utasema kwamba sikio la kupotea halisikii dawa, utaachana naye. Yeah.
So tutafanyaje basi kureduce hii story ya balaya ama kuieradicate?
A lot of counseling.
Na wasiposikia tuwanyoroshe.
Hata sasa huwezi nyorosha mtu. Unajua sasa kila mtu ana view yake na kila mtu ako free. Unajua this is a free nation, unaweza fanya kitu chochote unataka. Lakini sasa tuonyeshe yenyewe mwishowe the end result si poa.
Mi ningesema wale wamama wanatembea na hao vijana wadogo wajifikirie, waongeleshwe, waambie supposing your son anafanyiwa hivi na mama kama huyu. So the women are the ones to be talked to. Wawachane na hao vijana, maybe to give them employment somewhere instead of doing such a thing.
Kuna mtu fulani shashuhudia, ni kijana alienda akapatana na mzungu. Sasa hii ametajirika, akona mali zake, akona maplot.
Na anaponda kuponda.
Sasa hii akona na maplot na aliachana nayo mambo kabisa. Akona plot sasa hii. Sema nini?
So unaona tusimalize hii maneno.
It is not nini.
Wewe unaona tusimalize hii maneno iendelee.
Lakini inategemea.
So utakubali kijana wako nini? Hapo hivyo.
Siwezi,
Ah, basi Anaponda raha.
Anaponda raha.
Acha nikwambie. Ni vile yeye anaongea kwa ikiwa ni kwako, ni mtoto wako, unaweza sikia aje?
Ai, siwezi hata kidogo.
Sikia, na
Uone mtoto wako amechukuliwa na mama mtu mzee, mama mzee, unaweza sikia aje?
Watoto wetu waelimishwe, waonyeshwe ubaya wa mambo kama haya. Kwa hivyo akienda atakuwa anajua ya kwamba aliambiwa na amefundishwa, ni kujitupa, anajitupa yeye mwenyewe.
Yes, and on that note, hii mambo ya kuponda mali JB, tuache. Hata kama you have one life to live, your life hebu you live it well. Si ndio JB? Ama kuponda mali.
Chunga Upondayo.
Eh?
Unaweza ponda
Ukienda mahali unaambiwa, "Oh, keep change," shuku sana.
Lakini asante sana for joining us. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
We'll be back tomorrow with more. In the meantime, find us on Facebook at Matatu Sema Kitu.
And follow us on Twitter at MatatuKenya.
Or send us a text.
Yes.
Yes.
8398.
Exactly.
Yeah.
Goodbye for now.
Wamesema they need to be cancelled. Cancel X, cancel all of them. X, X.
Ai.
Ukiona balaya X, all of them.
Balaya.
Cancel them.
Okay. Goodbye for now and God bless.